Na Wizara ya Afya imetangaza msako kote nchini dhidi ya taasisi zote za umma ambazo hazijazingatia sheria inayohitaji kuanzishwa kwa vituo vya kulelea watoto wachanga kwa wafanyikazi wa kike.
Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni alisema ukosefu wa vituo hivyo maalum vya watoto kazini sasa umekuwa tatizo kuu ambalo linaathiri utendakazi na kuathiri ukuaji wa watoto.
Alisema hali hiyo imetokana na ongezeko la idadi ya watoto wanaotegemea kunyonyeshwa kwa njia ya chupa kutoka asilimia 22 hadi asilimia 34.
Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni ameibua wasiwasi kuhusu idadi ya taasisi za umma ambazo hazina vituo maalum vya kulelea watoto wachanga wafanyikazi wa kike wanapokuwa kazini. Katibu huyo anasema kuwa ukosefu wa maeneo hayo umeathiri utendakazi miongoni mwa akina mama na kusababisha kupungua kwa idadi ya watoto wanaonyonyeshwa.
The Health Act of 2017 dictates that every institution must have a creche in this country to make sure that this shift of 22 to 34% of children being fed with artificial foods or with bottled milk will reduce. 60% of our infants under 6 years, 6 months, sorry, are exclusively breastfed. So you can see we are still having a 40% somewhere, which is not catered for.
Muthoni amesema kuanzia mwezi Januari mwaka ujao, msako unaolenga taasisi ambazo hazijazingatia sheria hiyo utatekelezwa.
So come January, we will ask all inspectors, public health, and also nutrition experts to ensure that we will go round to ensure that we are coordinating with the county government and ensure that there are creche built in every company, every institution, government agencies, schools.
Ukiukaji wa sheria hiyo umeshuhudiwa hasa kwa taasisi za umma zikiwemo shule, hali inayowaathiri walimu na wanafunzi ambao wamejifungua.
I think it is more alarming when there are mothers who are expected to be productive in their workplaces, but they are getting mastitis or any other infection because of not breastfeeding at the right time. And even if the milk is expressed, it is no longer the same, will not be the same as the child who is feeding directly from the mother.
Wakati huo huo, wizara hiyo imeonya kuhusu ongezeko la kupenyeza kwa dawa za kulevya na matumizi ya mihadarati katika taasisi za elimu, ikitoa wito wa uangalifu zaidi.
And the initiation to drugs is actually being done by older people, either employees of the schools or people who hang around the corridors of those institutions. So we are not taking this lying down, because we will employ a whole of government approach to ensure that all agencies are joining hands. We will go to those schools and ensure that we unearth any drugs.